Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Assalamu alaikum, mnajisikiaje, mnajionaje, mnajifilaje, mnajitarataraje? Kwa wale hawaja subscribe to my YouTube channel Sabrina Wangeci, on Instagram @WangeshiSabrina. Sasa jamani, najua imekuwa siku nyingi sijawapa uhondo. Sasa leo ninakuja kuwaletea uhondo. Mpo? Mpo? Ha, yalonikuta. Huu si uhondo wa kitambo, ni uhondo wa janjuzi, ka yule shoga ya janjuzi. Uhondo huu wa janjuzi. Sasa uhondo huu ungekuwa unipata tuko kule kwetu kule uswazi uswazi, sasa hivi mwenyewe ingekuwa nazunguliwa tu, nazunguliwa tu, ingekuwa sijabakishwa na mazunguo. Ehe. Ha, mapashi juzi mwenyewe tuntoka kazini, usiku tumfika nyumbani, tunkula, tumeoga, tumepigishana kelele hapo na watoto. Kumamayo, kumamayo, eh. Aya, nti vipi watoto nini nini, mbwa washakula, kuku washakula nini, haya jamanini, haya haya, kila mtu anti akaenda kulala, mtoto akaenda kulala, tukabakia mimi mzee na ule kitunguja changu, kitumbua changu kile kidogo. Kibajo hakilali mapema, hakilali, hakilali. Haya, nkawasha series mimi kwangu mwenyewe nkikaa, nkijijua leo nitaka kuangalia hata kama nkimovie kimoja mpaka nilale pale sitting room. Mwenyewe natandika mattress yangu pale sitting room, nina mattress. Nikishaitandika ile mattress yangu, wengine wakaa kwenye makochi wao mazuri. Haya, katandika mattress yangu kidogo kidogo, nasikia mzee ameanza kung'orota. Kidogo pigishana kelele na mtoto, enda huku akirudi huku series yaangalilika. Basi nawe katika watu wenye kuangalia series, na sisi wamama pia tuangalia series. Angalia series, mara kidogo mtoto ashaingia jikoni. Wata gesi. Series huku endelea. Ushakimbia kuangalia gesi limwashwa linzimwa. Ha, vutana vutana hapo na mwanangu, vutana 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 vutana, mara kaja kalala. Akilala kalala na mimi pale godoroni kuangalia mbele huko kwenye TV. Haya, mwanzo hakulala mpaka nkazima mataa, ikabakia lile taa la TV tu. Ilipobakia lile taa la TV akabidi alale. Maanake sasa ona hapa the game over. The end, ndio akalala. Haya, kulala mimi mwenyewe naangalia series pale, mkono mmoja uko kwenye TikTok, pita huku rudi huku, angalia maumbea, si wajua sipendi kupitwa. Ha, huku nasikiza series, huku nasikia micharazo huko. We, juzi kulikuwa kumfiliwa TikTok. Juzi kulikuwa kumfiliwa, basi niwape habari. Ah, Mungu atatusamehe. Juzi kulikuwa kumfiliwa TikTok. Basi mwenyewe nasikiza mambo ya msiba huku, mambo ya mchango yaendaje huku naangalia series. Series nayo minyonyano tu, si series za siku hizi kuna series basi minyonyano tu, minyonyano kwenda mbele kurudi nyuma. Eh? Haya, angalia series, angalia series pale, nkaja nkaiweka ile simu yangu. Mara nasikia bebo. Nkamwitikia ah. Sasa si bebo yuko nyuma, kile kiti kiko nyuma, mattress iko mbele ya kiti. Mi naangalia TV. Mara ya kwanza bebo, nkaitikia ah. Mara ya pili bebo. Nkageuka nyuma nkimwangalia huyo bebo, bebo anlala. Nkasema huyu pengine waota. Si nkarudi kuangalia TV, nasikia tena bebo, bebo. Ah, nkageuka nyuma. TV ikabidi niipozi sasa. Nkaipozi nkakaa pale. Nkategemea kwenye kiti kimoja kidogo kiko hapa, nkategemea. Sasa namngojea kumsikia akiniita tena. Mtu anlala ng'orota ng'orota, nasikia tena bebo. We, nilimwanzia na kumamako tu jamani. Nilianza na kumamako, kumamako, sikupiga hata udhubillahi ya Rabi. Sisi Waswahili. Oh, tunshinda. Tumeshinda, sikupiga hata udhubillahi. Maanake sasa ninaisikia na huku namwangalia huyo bebo mwenye kuniita, bebo anlala na mdomo anaufunga. Itakuwaje ansema bebo? Nasikia bebo, bebo, kumama mamako wewe mjala, natakaje unkuja nisawaza? Unkuja nisawaza mimi? He, nakwambia bebo si akaanza ile kama kukurupuka, maanake ilo kelele nilolitoa mimi.
Mara namsikia Bebo ateka nje ya gate, nje ya mlango wangu. Sasa mlango wa sitting room namsikia nteka. Nikaambia kumama konkuja nisawaza vipi, ningoje. Sasa Bebo huku ndo wajinyongoa nyongoa, sijui ndo alikuwa anshikwa na jinamizi, mimi sielewi. Bebo ajinyongoa nyongoa. Mara na nkainuka mimi. Yule mtoto si mwenyewe nalala tu nijifunika ile maduve ya sitting room. Kamfinika fresh, nikasema sije huyo Bebo yuaniita huko nje, akaja huku ndani akanibebea mtoto na maguu juu juu. Kamfinika ule mwanangu vizuri, sikufanya kitu. Nikatoka. Sasa nataka kwenda kutungulia, lakini nasikia mwili wangu mzito, nishainuka, mtoto nikamfinika finika. Bebo huko ajinyongoa nyongoa, hey, babe, babe amka, amka. Mwili wangu unkuwa mzito, unkuwa mzito, unkuwa mzito, siwezi hata kwenda. Bebo vipi? Akaamka, ananiambia kuna nini? Naambia sikiza. Sikiza, nyamaza kimya, sikiza. Mara si ameipiga tena Bebo, sauti yake, we hata mwanamume aruke. Naambia kuanzia saa hiyo mimi naitwa, basi msikize na atateka. Kaitilia tena kumamako. Sasa mimi nishasimama, ninasimama juu ya ile godoro. Sijafika kule kwenye mlango, huku kwa Bebo siko kwenye mlango, niko katikati pale. Nikamwambia basi sikiza atateka. Kumamako. Mara kiteko cha Bebo yuateka nje. Kiteko cha he. Nakwambia yeye mwenyewe ambakia hivi. Sasa hizi ni nini hizi? Naambia hizi ni nini? Najuaje mimi hizi ni nini? Jisikize huko nje waniita. Usifungue hiyo dirisha, usifungue dirisha wewe. Sasa tumbakia pale hatujui tuende huku turudi huku. Nikaanza sasa kupururusha mitusi, mitusi, nikamtukana, nikamtukana, nikamtukana. Nikasema huu kila ninavyomtukana niteka. Kila ninavyomtukana niteka. Nikasema hapa hii ni kitu serious. Bebo, ambakia Bebo, Bebo. Naambia mjala na wewe untumwa. Nikainuka nikaenda choo cha, mimi huwa sipendi kutumia hizi choo cha nje. Nikaenda bathroom ya nje nikashika udhu mbio mbio. Nikasema ngoja mpige Ayatul Kursi langu hapa haya. Allahu la ilaha illa. Kalipiga mbio mbio, nikaenda nikafungua lile dirisha sasa. Milango yetu ya bara ya chuma, juu ni glasi, nikalifungua lile dirisha. Kifungua nikiangalia nje hakuna kitu. Mbwa wansimama waniangalia mimi. Mbwa wansimama katikati, hawako kwenye mlango, wansimama mbele ya mlango. Waniangalia mimi. Hawali, hawafanyi lolote, wamefreeze kumamae. Kamwita mbwa, Raquel, Raquel. Raquel apiga mkia tu, aniangalia tu, ananiambia hapo, yani hapo juu yako, hapo ndo yuko hapo. Nikamwambia na yeye kumamake ndo nishamchungulia. Sasa sijui Mwenyezi Mungu ndo yuwajua zaidi, sijui jini, sijui nini nini. Lakini after hiyo siku sasa usiku, yani after that night, kila nikifungua TikTok napata video kama hizo. Hizo video kwenye TikTok za kizungu zaitwa mimic. Huyo jini sijui jini, sijui ghost, sijui mimic, aitwa mimic. Ukisearch kwenye TikTok mimic utaona hizo video. Hawa sasa ndo zikawa zanijia kwenye TikTok, nikasema ya Rabbi. Sasa sijui antoka kwangu akaingia kwenye TikTok, antoka kwenye TikTok akaja kwa, sielewi. Lakini kuna connection, tafakari. Ha! But from that day sijasikia tena. Lakini mwanangu saa zingine huwa namsikia yuaitikia. Nikimuuliza niambia mama umeniita. Naambia sijakuita, na siku nyingine nikikuita mpaka uhakikishe mimi niko kwenye nyumba na nimekuita. Na unaweza kuja mwanzo kabla hujaitikia ndo uje uone kama ni mimi nimekuita. Sasa jamanini, nyinyi sijui ishawahi kuwatokea. Kama ishawahi kuwatokea, mtaniandikia kwenye comments below. Nawapenda sana guys, love you so much.